Utamjua Mungu kwa kiwango ambacho ni cha ukomo wa mwisho, basi uwe na uhakika kwamba utakuwa mpumbavu, utapumbazika. Unasema Mwalimu Tengwa, unaongea maneno magumu sana, unaweza usinielewe. Angalia Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 21, maandiko yanasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Haya maneno yanamaanisha kwamba kama utamjua Mungu mpaka kwenye ukomo utapumbazika, utapumbazika. Ndiyo maana nazungumza kwamba tumekadiriwa kiwango cha kumjua yeye. Na ile Ayubu 22:21 aliposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapojia. Ile neno sana, neno sana maana yake ni unyenyekevu. Yaani ile sana ina maana ya unyenyekevu. Sijui kama mtazamaji ananielewa hapa. Haumjui Mungu ukapumbazika. Maana ukimjua Mungu mpaka mahali ambapo yeye yupo, kwa sababu hata Musa viwango alivyofika Musa alijua ametosha kumjua Mungu. Lindaraba kasiki. Ndio maana aliwaambia enyi waasi, njooni niwatokezeshe maji, bila kujua kwamba Mungu atamjibuje. Yaani Musa kama angelijua hoja ya Mungu baada ya Musa kusema enyi waasi njooni niwatokezeshe maji, kama Musa angejua hoja ya Mungu, Mungu atakayojibu baada ya maneno ya Musa ya lile neno njooni enyi waasi niwatokezeshe maji. Nasema hivi, watu hawajanielewa, ngoja nibadilishe. Kama Musa angelikuwa anajua nini Mungu atajibu au Mungu atareact nini baada ya tendo la Musa kuambia Waisraeli enyi waasi njooni niwatokezeshe maji, kama angelijua basi uwe na uhakika asingelifanya kosa. Kwa sababu gani? Wakati Musa anasema enyi waasi, alikuwa na uhakika wa kiwango cha kumjua Mungu, na huwa wanakutana kule mlimani. Kwa hiyo ikapelekea Musa kutengeneza confidence ambayo alijua ndiyo hakika, kumbe huo ndio uzushi. Ndio maana mwandishi katika roho anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Kwa nini? Walifikiri wamefika kwenye ukomo cha kumjua, kumbe walipofikiri hivyo ni makosa makubwa mno. Ndipo kwenye upumbavu, kwa sababu Mungu alipomwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu, ondoka uende mpaka nchi nitakayokuambia. Alipoenda kwa Musa akamwambia mimi niko ambaye niko. Unaona inavyokaa. Kwa hiyo ninataka tu kukuonyesha kwamba hivi tunavyomhubiri Bwana tumekadiriwa kwa roho wake, ni wala si kwa akili. Na ndio maana wana filosofi wengi sana Mungu amewaacha, na wanasaikolojia wengi Mungu amewaacha. Kwa sababu gani? Walijinana kuwa wenye hekima wakapumbazika. Mungu hazoeleki. Ndio maana ukifika kiwango ukisema mimi nimemjua Mungu mpaka hapa, unapumbazika, unakosea na unaasi na unachana. Mungu anakuwa mpya kwako katika kila jambo, kila wakati, kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ninajaribu kuionyesha watumishi ili mpate kuiona kwamba ni kwa neema tu Mungu kutupa roho wake ili kutushirikisha. Ndio maana huko nyuma nimejaribu kuzungumza namna ya viwango vya roho saba za Mungu, kwamba tunajua yuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, lakini bado Mungu anasema roho saba ndio huenda mbio huko na huko, na hayo ndio macho ya saba yanayokwenda duniani kote. Okay, unajua kazi ya kila roho moja. Okay, utasema roho tatu unajua kazi yake. Haya, roho nne unajua kazi yake. Okay, tumefunuliwa mpaka hapo, yaliyofichwa ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hapo ndipo neema yake na uwezo wake unapostirika na unapokaa, ambapo ukienda kwenye Waefeso sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake jinsi ulivyo mwingi. Upana, urefu na kimo. Sasa Mungu hana mwisho. Kwa hiyo ukisema urefu ni urefu kwa sababu ya ufahamu wako. Ukisema upana ni upana kwa sababu ya roho uliyepewa anayekuonyesha upana wa Mungu. Lakini kiwango chake Mungu kama yeye aise hakijulikani.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.